Yafuatayo ameridhia fedha ifanye kazi kwa ajili ya miradi hiyo ya kata ya Ibumi. Tunayo barabara ambayo inatoka kata ya Mndindi kijiji cha Amani kuelekea kata ya Ibumi. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya matengenezo ya barabara kuanzia eneo linaloitwa Njia Panda Dodoma na mpaka Ibumi. Mkandarasi amesaini mkataba, hatua zilizobakia ni utekelezaji. Hajasaini muda mrefu, ni kama mwezi mmoja miwili iliyopita. Kwa hiyo yupo kwenye hatua za utekelezaji, mkandarasi yupo. Lakini ipo barabara inayotoka Upangwa kuelekea Nyamalamba. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameridhia na kutoa shilingi milioni 32 kwa ajili ya matengenezo hayo. Mkandarasi amesaini mkataba. Lakini iko barabara inayotoka Ibumi kuelekea Masimavalafu. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameridhia na kutoa jumla ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya matengenezo ya barabara kutoka Ibumi kuelekea Masimavalafu. Iko barabara inayotoka Ludewa Ruhuhu, Ludewa Ruhuhu, lakini kipande cha Ludewa Ibumi, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ametoa jumla ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya matengenezo ya barabara hiyo. Lakini iko barabara ya kutoka Mkomang'ombe mpaka Masimawalafu mpaka Igugu, eneo linaloitwa Igugu. Liko daraja ambalo liliondolewa na maji. Kwa hiyo tunahitaji kulitengeneza lile daraja. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia na kutoa jumla ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya matengenezo ya daraja hilo. Mkandarasi amesha saini mkataba, kilichobakia ni utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe, upo mpango na mchakato na harakati kwa ajili ya kuunganisha wilaya ya Ludewa na wilaya ya Mbinga, mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma kwa kujenga daraja katika mto Ruhuhu, daraja linalofahamika almaarufu kwa jina la Igugu, kwenye barabara inayotoka Ludewa na Mheshimiwa mbunge ameshafanya utambulisho wa mradi wa ujenzi wa daraja hilo ambalo mpaka litakapokamilika, kama litajengwa leo au kesho, ni bajeti ya bilioni 2.9, bilioni 2 na milioni 900. Lakini mpaka sasa Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo amesharidhia na kuidhinisha na kutoa jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 300. Ujenzi umeanza kwa hatua ya matengenezo ya barabara na hatimaye barabara ikikamilika, vifaa, kokoto, nondo na mchanga na simenti vitaelekea site. Kwa ujenzi umeanza na utambulisho umefanyika. Hongera sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mpaka hapo kwa barabara peke yake ni jumla ya shilingi ambazo amesharidhia kwa ajili ya kata ya Ibumi, kwa ajili ya kazi zinazotakiwa kufanywa katika kata ya Ibumi na zinazoendelea kufanywa ni jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 900. Bilioni 1 na milioni 900 Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu amezitoa. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, sambamba na hiyo, hapa tumepokea taarifa ya mradi wa umeme. Tumepokea taarifa ya mradi wa umeme ambao unatekelezwa na mkandarasi kutoka Amani kuja kijiji cha Ibumi, na ya kwamba kwa taarifa ya msomaji Ni milioni 600, ni karibu milioni 700, zaidi ya milioni 600 ambazo ndo zipo kwa ajili ya mradi huo ambao sasa nguzo tunaziona mbele yetu. Nampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu aliahidi mpaka mwishoni mwa mwaka jana umeme ungekuwa umefika kila kijiji. Na sisi kama wananchi wa kata ya Ibumi tulikuwa kwenye hesabu ya watu wa kunufaika na umeme hadi 2022 mwishoni mwake. Na mkandarasi alipewa kazi katika mwaka huo na harakati zilianza katika mwaka huo, lakini bahati mbaya sana hatukufanikiwa katika wakati huo, na mwaka huu tumeendelea na hali halisi ndiyo tunayoiona mbele yetu. Kimsingi tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kutoa hizo fedha kwa ajili ya mradi wa umeme kutoka Amani hadi makao makuu ya kijiji cha Ibumi. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo. Kwenye elimu, pamoja na elimu bure ambayo fedha zinakuja kila mwezi, lakini kwenye upande wa miradi tunayo shule ya msingi Mwambalasi alitoa shilingi milioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu. Shule ya msingi Masimalafu alitoa shilingi milioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Masimalafu. Jumla ni milioni 50 ambazo alizitoa katika mwaka wa fedha ulioisha. Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Lakini hatukuishia hapo. Kwenye shule ya msingi Ibumi tulipata fedha jumla ya shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya ujenzi ya umaliziaji wa darasa moja shule ya msingi Ibumi kwa njia ya maboma. Tulipata milioni 12,500,000 kwa ajili ya chumba hicho. Kazi imefanyika, haikukamilika kama ilivyotakiwa kwa sababu tulikwama madawati, ila jengo limekamilika, madawati tumekwama. Na kwa sababu katika jengo hilo shule ya msingi Ibumi haina ofisi ya mwalimu mkuu, tuliona ni vizuri tukaunganisha na ujenzi wa ofisi ya mwalimu mkuu katika jengo hilo. Hivyo basi kupitia mfuko wa jimbo, Mheshimiwa mbunge alitupatia jumla ya shilingi milioni 1 milioni 2 kwa ajili ya ilikuwa kwa ajili ya ukarabati wa ofisi, lakini tukaona ngoja tujenge chumba cha mwalimu, ofisi ya mwalimu pale. Tulipeleka hapo kile chumba pamoja na jitihada za wananchi hakikukamilika, kinatakiwa tupate jumla ya shilingi milioni zaidi ya milioni 4.5 ili sasa tukamilishe chumba kile na tukamilishe madawati ambayo yatakiwa yawepo kwenye chumba kile cha darasa ambacho kimekamilika. Tumepeleka maombi kwa mkurugenzi, tunasubiri huruma yake, uwajibikaji wake namna gani ataweza kuwa sehemu ya kukamilisha kile chumba cha darasa pale. Lakini tulipewa fedha kutoka mfuko wa TASAF ambapo tumejenga vyumba viwili pale ambavyo ni zaidi ya milioni 74 ukiziweka kwenye mgawanyo wa maeneo ambayo tatakuwa ziende za mradi zinakuja kama milioni 55. Hizo ndizo manake ni kwa ajili ya kujenga madarasa na madawati na makabati. Kazi hiyo imefanyika. Kilichowezekana ni taarifa ya mtiririko, kazi imefanyikaje, lakini vyumba vipo, madawati yapo, makabati yapo. Mama Samia Suluhu ametufikisha hapo. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tulikuwa na changamoto ya mnara wa simu ambayo kimsingi Ibumi tumekuwa kisiwani, tumekuwa kama sio Watanzania, hatuunganishi na Watanzania wengine, hatuongei. Sasa kero hii tunamshukuru Mheshimiwa mbunge amefuatilia kwa juhudi zote, na Mama Samia Suluhu Hassan amesikia kilio chetu, na hatimaye sasa tumesaini mkataba na TTCL, wapo tayari kujenga mnara mwingine mkubwa ambao utatupeleka kwenye 4G, kwenye mambo ya internet, na utatuunganisha na minara mingine badala ya mnara huu ambao ulikuwa unatumia satellite. Mpaka ninavyoongea hivi, mkandarasi yupo eneo la site, ameanza kazi jana, na tulikubaliana mpaka tarehe 15 mwezi huu mnara utaanza kuongea. Najua hatutaweza hilo, lakini kwa sababu yupo site ameanza kazi, tuwe na matumaini kwamba wanaibumi tutaongea muda sio mrefu. CCM hoye! Mama Samia hoye! Pale kitongoji cha Mpanga ambapo sasa RUWASA mpaka sasa wameshatoa mabomba Tumepeleka Mpanga, wametoa mabomba hadi leo tumeyapeleka pale shuleni. Jitihada zinaendelea kuhakikisha changamoto ya maji shule ya msingi inakwisha, kule Mpanga naisha, lakini mwisho wa siku katika mitaa yote maji yanatengamaa. Mama Samia hoye!